This humble abode in the heart of Alego, Siaya County, Nyanza region, is home to a special kind of a love story. Inside, the family of George and Magdalene Olal is waiting for us. This poster, the only one on the wall, summarizes their love story. It translates to love is no work. The work is in finding the one who loves you. At the top left corner are some bottles of drugs, including ARVs. A casual conversation while on another assignment in the region led me to look for the Olal family. George and Magdalene have been married for over 5 years now. George tells me that convincing Magdalene was no easy task when they met in 2006.
Bado tukuwa tumeelewana vile. Sasa 2007 tukarudi tukaelewana.
But nilikuwa naogopa. Huh? Sikutaka kumwambukiza. Sasa nikawa namwambia just be patient. Tulipoenda hospitali tukapimwa, nikapatikana niko positive. Na by that time nilikuwa nishajua already ampo I was on drugs. Sasa nikamwambia hapana, aka insist.
Venye nilikuwa nimependa Magdalene, nikaenda mpaka kwa mama yake nikamwambia madhake, mimi nimependa mtoto wake na I would like us to stay pamoja naye. Sasa madhake alikataa, akaniambia parents wangu wataleta shida. Nikamwambia madhe, kama parents ndio wanaweza fanya isifanyike hivyo, let me go and talk to my parents. Later on nilikuja nikaongea na parents, nikarudi nikaenda kwake tena nikamwambia parents wana shida kuhusu story. Sasa baadaye akanikubalia tu tunaweza chukuana.
With his consent, they sought medical advice on starting a family.
Daktari mwenye tulimpata alituadvise venye tunaweza ishi mpaka tuzae. Kwa bahati nzuri venye tulifunzwa, tulifuatilia maagizo, nikashika mimba yangu ya kwanza. Sasa mtoto wangu ndio ako na miaka 5 wa kwanza. Tena baadaye alitaka tuongeze mwingine, tukafollow to the instructions, tukapata mwingine, and they are all negative.
They have become advocates of prevention of HIV among children and discordant couples.
Time ile wanajisikia na kuwa na mtoto lazima kuwa waende through counseling, wafundishwe venye wanaweza fanya na wapate mtoto. Isipokuwa lazima wakuwe na kupanga uzazi, na in case of having something, maybe they are having sex, they have to use a condom.
Doctors check the HIV positive spouse's immunity level or CD4 count. If it is high enough, the couple is counseled on selecting the woman's most fertile days to try for a baby, since this move will mean that the HIV negative partner will be exposed. But this idea is still hard to sell.
Okay, watu huwa wa believe kuwa inaweza happen. Wanaiona ni kama miujiza, lakini mimi nishaamini inaweza happen because for all those years amekuwa akirudi for test na anapatikana bado yuko negative.
The Olals speak highly of their extended family.
Sasa venye nilipoambia my parents, isipokuwa hao pia wako wame believe kama kitu kama hiyo inaweza happen, lakini niliwaexplainia kulingana venye mimi nilikuwa nishaambiwa. Sawa, wakakubali juu unajua watu wakishapendana msemo yenyu tu haiwezi wagawa.
Familia yenye niliingia chini yao sijaona wakiwa wanani reject because of that. Nimeona wamenichukua tu normal.
And so 5 years and counting, Magdalene is living with HIV and taking good care of her family. George is still the optimist he was when he sought Magdalene's hand in marriage more than 5 years ago. He tells me he checked his status a month ago and was still negative. Their children, Adrian and Alicia, are their greatest source of joy. Both children are HIV negative. For George and Magdalene, HIV is a very small part of their lives. Although they are a discordant couple, they've been able to lead a normal life just like any other couple in Kenya, and happily so, they tell me. They say that love is all that matters. Anne Soy-Mwendia, KTN, Alego.